Kisa cha kusikitisha, anasema baba yangu alisababisha nilale na mjomba wangu, kamwe sitamsamehe. Nimeona leo kaka Abra nitoe siri yangu ya muda mrefu ambayo imekuwa ikiniumiza sana pale tu ninapokumbuka, nakosa raha na amani inapotea. Kwa ufupi kabisa, nilizaliwa mkoani Mara, wilaya ya Musoma mjini, maeneo ya Nyakato. Mama yangu alibeba mimba yangu akiwa darasa la 6, hivyo hakumaliza shule, ilibidi akae nyumbani mpaka pale alipojifungua. Kwa wakati huo kulikuwa hakuna sheria kali kwa wanaowapatia wanafunzi ujauzito wakiwa shuleni, na aliyempatia hiyo mimba naye alikuwa ni mwanafunzi mwenzake, lakini alikuwa la 7, yeye alimaliza shule. Baba yake mama ambaye ni babu yangu alikuwa na uwezo mkubwa, hivyo hakushindwa kutulea mimi pamoja na mama. Nikiwa na miaka 6 ndipo nilipokuja kumjua baba yangu. Wakati huo naye alikuwa amekuwa mtu mzima, alikuja akanisalimia akaondoka. Kwao pia walikuwa vizuri kimaisha. Nikiwa na miaka 9 naanza darasa la kwanza. Wakati huo tulikuwa tunaingia shule tukiwa na umri mkubwa tofauti na sasa. Mama aliolewa na mume mwingine na alikuwa ni askari jeshi. Alifanikiwa kuzaa naye watoto 4, jumla kwenye familia yetu tukawa 5, wasichana tukiwa 2 na wavulana wakiwa 3. Tuliishi vizuri sana na familia ilikuwa na furaha sana, na hatimaye tulijenga nyumba nzuri sana mtaa wa Majita Road hapo hapo Musoma. Nakumbuka nikiwa darasa la 6, babu yangu kizaa mama alifariki dunia na ndiye aliyekuwa tegemeo la familia ya akina mama. Pia wakati huo huo baba yangu wa kufikia walikorofishana na mama. Hali hiyo ilipelekea mpaka wakaachana na alihamishwa kuja Dar es Salaam Lugalo. Sisi tulibaki Musoma tukiendelea na maisha. Kumbuka wakati huo wote baba yangu mzazi hajaonekana kwa kipindi kirefu. Kwa upande wangu sikuwa na shida na nilifika mahali nikamsahau kabisa baba yangu. Mama alikuwa anajituma sana, alikuwa na hoteli yake hapo hapo Musoma. Hivyo alivyoachana na baba yangu wa kufikia akutetereka kiuchumi. Nilisoma na Mungu alinijalia kichwani nilikuwa vizuri. Toka darasa la kwanza nilikuwa nashika nafasi ya kwanza, nikishuka sana nafasi ya pili mpaka darasa la 7. Baada ya kuhitimu darasa la 7, Mungu alinijalia nikafaulu vizuri na kuingia kidato cha kwanza. Wakati nikiwa kidato cha pili, baba alikuja kutoka Arusha, maana alikuwa anakaa huko. Alipokuja alinikuta naendelea na masomo yangu vizuri. Alifika mpaka nyumbani. Nakumbuka mama alipomwona alimfukuza. Wakaja watu kusuluhisha na wazee kwamba ampe nafasi ya kumuona mwanae. Mama alikataa, akamwambia wakati huo alikuwa wapi. Basi siku moja niko shule, maana nilipangiwa hapo hapo Musoma Sekondari. Alifahamu ninaposoma, akaja akaulizia walimu, hatimaye akanipata. Niliitwa darasani, nilipotoka nikamuona, lakini sikumjua vizuri, maana ni siku nyingi sana. Akaniambia, mimi ni baba yako, umenisahau? Nilikataa kuongea, lakini alinisihi sana. Mwisho nilikubali kuongea naye. Wakati anaondoka akanipa 100,000 za matumizi, kisha akaondoka. Nilipofika nyumbani nilimpa mama hiyo pesa. Alishangaa nimeitoa wapi. Nikamwelezea yote, basi mama akaipokea. Kesho baba akaja nyumbani akaomba msamaha. Hapo mama akamwambia, kikubwa nataka umsaidie mwanao basi. Basi baba akaondoka. Nilipofika kidato cha 3, mama alianza kuugua sana. Tukaanza kuzunguka mahospitali, kila akipimwa hakuna ugonjwa. Tukaenda Bugando, ugonjwa haukuonekana. Tukaenda Muhimbili pia ugonjwa haukuonekana. Kumbuka mama ndiye tegemeo la familia. Pesa za matibabu zilitoka kwake mpaka ikafikia hatua tukafirisika, hoteli ikafungwa, hali ikawa mbaya sana.
Tukaanza kuishi kwa shida sana. Tukashauriwa twende kwa waganga, tukazunguka. Alikuwa anapata nafuu kidogo, kisha ugonjwa unarudi tena. Nikaanza kumtafuta baba ili atusaidie. Kila nikiongea naye kwa njia ya simu anatoa ahadi tu. Mwishowe nikakata tamaa. Kwa baba wa kufikia aliyoko Dar, naye alikuwa kimya sana, alisahau hata familia yake kabisa. Tulikata tamaa kabisa na mababa hawa. Tukaamua kuishi maisha yetu bila kutegemea mababa tena. Nilisoma kidato cha 4 kwa shida sana. Tukitoka shule, mimi na wadogo zangu tunaenda kutafuta vibarua kufanya ili tupate kula. Maisha yaliendelea hivyo mpaka nikamaliza form 4. Baada ya matokeo kutoka, nikawa nimefaulu vizuri, nikapangiwa shule ya Advance huko wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Hapo ndipo ilikuja kesi. Ni wapi pa kupata pesa ya shule? Jamani, umaskini mbaya sana. Kama haujapitia, mshukuru Mungu sana. Mama yangu wakati huo hali yake iliendelea kuimarika baada ya kwenda kwenye maombi. Tulihangaika sana na mama, lakini hatukufanikiwa kupata pesa za kutosha. Namshukuru Mungu kwa kipindi chote hicho sikuwahi kukutana na mume, japo nilikuwa mzuri mtaani kwangu. Walinisumbua mpaka waume za watu, lakini hawakunipata. Lakini nilipata wazo, nikasema baba yangu yuko Arusha na mimi nimechaguliwa mkoa wa Kilimanjaro, ni mikoa iliyokuwa karibu sana. Nilimpigia simu nikaongea naye, nikamwambia nimefaulu lakini sina pesa. Akasema wakati unakuja shule pitia hapa Arusha, nitakupa pesa za shule. Basi nikaona unafuu mkubwa, nikajiandaa, maana muda ulikuwa umekwisha fika. Arusha huko alikuwepo mjomba wangu, tumbo moja na mama. Alikuwa ni askari wa FFU hapo Arusha, lakini alikuwa na roho mbaya sana, hawezi kumpa mtu msaada kirahisi. Nilimtafuta pia kwamba nitakuja na nitafikia kwake, alikubali. Siku ya safari nilimtaarifu baba, akasema sawa. Nikamwambia nitafikia kwa mjomba, alafu ndio nitakuja kwako kuchukua pesa za shule. Tukakubaliana vizuri tu. Nilipofika Arusha majira ya saa 2 usiku, mjomba alikuja akanipokea, akanipeleka kwake. Mjomba alikuwa na mke na watoto watatu, ila wakati ninafika nilikuta mke wake ameenda kwao likizo, yupo mfanyakazi wa ndani na watoto. Cha ajabu, nilianza kumtafuta baba kwenye simu, hakupatikana tena. Nilikaa kwa mjomba siku 4 bila baba kupatikana kwenye simu. Sikuwa na pesa yoyote, ikabidi nimuombe mjomba anisaidie angalau kidogo niende shule. Baba akipatikana akinipa pesa nitamrudishia. Mjomba alikataa kata kata. Niliwaza sana, sikujua nianzie wapi. Nilikata tamaa ya kusoma tena. Ikabidi nimuombe mjomba nauli ya kurudi kwetu Musoma. Napo aligoma, akasema subiri mpaka baba yako apatikane. Siku moja jioni akatoka kazini akaniita chumbani kwake. Nilishtuka, lakini akasema njoo nikupe pesa za shule. Kweli nilipoingia ndani akanipa 300,000. Nikamshukuru sana mjomba, sikuamini. Nilipotaka kuondoka akanishika mkono, akanitazama, kisha akaniambia, naomba nilale na wewe usiku huu wa leo. Niliogopa na kushituka sana. Alifunga mlango akanitishia. Mwisho nilipoa. Akafanya anachokitaka kufanya. Aliniumiza sana, maana sikuwahi kufanya kitendo hicho. Baada ya kumaliza akanipa hizo pesa, nikajiandaa kwenda shule. Kabla sijaenda akanifanya tena, alinigeuza mke wake. Sikumwambia mama yangu chochote, maana angesikia yawezekana angekufa kabisa kwa presha. Lakini yote hayo kwa sababu ya shida tu. Nikafanikiwa kwenda shule. Nilisoma vizuri na mjomba akawa anakuja hapo shuleni kuniletea pesa za matumizi siku za Jumapili na kunichukua kwenda gesti. Maisha yangu yalikuwa hayo.
mpaka namaliza kidato cha sita. Nikarudi nyumbani Musoma. Mama alifurahi sana aliposikia mjomba alinisomesha, lakini nilikuwa ninajua mimi tu alichonifanya mjomba. Ilikuwa ni siri yangu. Mjomba alitaka nirudi tena Arusha huku nikisubiri kwenda chuo kikuu. Nilikataa kabisa, na mimi nilikuwa tayari nimetimiza malengo ya kishule. Sikuwa na hamu tena, bali niliendelea kujutia dhambi niliyoifanya. Mungu alisaidia, nikapangiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilipata mkopo, hivyo ulinisaidia mpaka namaliza chuo. Nikakutana na rafiki wa kiume mwanachuo mwenzangu. Tulipohitimu tulifunga ndoa na sasa tuna watoto wawili. Hii ni siri kubwa, sijawahi mwambia mume wangu. Baba aliposikia nimemaliza chuo akajitokeza. Nilimfukuza kwangu na kamwe sitaweza kumsamehe katika maisha yangu. Huo ndio ulikuwa mwisho wa historia hii ya huyu dada. Nini ambacho umejifunza msikilizaji? Unadhani kwamba msichana alikuwa sahihi kuvumilia mateso na masimango na unyanyasaji huo wa kijinsia wa mjomba ili tu atimize malengo yake, ama alikosea? Kisa cha kusikitisha.